Rais William Ruto amesema baraza lijalo la mawaziri litaakisi sura ya taifa na kuziba pengo la kisiasa. Rais aliyezungumza katika kaunti ya Elgeyo-Marakwet alipokuwa akianzisha na kuzindua miradi ya maendeleo, alisema taifa lazima liwe na amani na umoja ili kukabiliana na changamoto za siasa za kiuchumi. Na kama anavyoripoti Giverson Maina, rais amehimizwa na naibu wake kuwateua watu watakaotumikia Wakenya kwa unyenyekevu na kwa kujitolea.
Kaunti ya Elgeyo-Marakwet iliyomkaribisha Rais William Ruto katika ziara ya kikazi siku mbili tu baada ya kulivunja baraza lake la mawaziri siku ya Alhamisi. Na huku akitarajiwa kubuni baraza jipya la mawaziri, Rais Ruto aliashiria serikali ya umoja wa kitaifa, akisema yuko tayari kushirikiana na watu wanaodhaniwa kuwa mahasimu wake. Akisema yuko tayari kushirikiana na watu wanaodhaniwa kuwa mahasimu wake wa kisiasa ili kuhakikisha umoja wa taifa. Rais aliapa kuwa jukumu lake sasa litakuwa kukabiliana na jinamizi la ufisadi na kuboresha uchumi. Akiunga mkono maoni hayo, naibu rais Rigathi Gachagua alimtaka rais kuchagua watu wenye heshima ambao watawatumikia Wakenya kwa unyenyekevu bila ubaguzi wa kisiasa. Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, ambaye ndiye pekee aliponea shoka la rais, alipuuzilia mbali wito wa baadhi ya Wakenya kwamba serikali nzima inapaswa kujiuzulu. Rais alizindua taasisi ya kifundi ya Kipseon, bwawa la Etio, na pia kaongoza zoezi la upanzi wa miti katika msitu wa Kaptagat, kaunti ya Elgeyo-Marakwet. Giverson Maina, Dira la Magwiji.